Naam, ahlan mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya Shajara. Niko naye Bi Lucy Mocheche, Mama Michael. Ama kwa hakika amezungumza mengi chini ya pazia, chini ya carpet tumezungumza mengi. Nasumbuliwa na mambo mengi mtazamaji, haswa kijana wake ambaye aliweza kujitosa katika masala ya mihadarati. Ni kitu ambacho mtazamaji, wewe ambaye unaitazama kwa hivi sasa, kwa yule kijana anayetazama kwa hivi sasa, kuna majukumu mengine ama maamuzi mengine wewe huchukua, hujui athari yake, na kwa hakika athari anayoipitia Bi Lucy ni kubwa mno na ni changamoto kubwa mno. Hadi wa leo anasema kwamba mtoto huyu amemfanya kuwa masikini hohehahe. Lakini amekuwa masikini vipi mtazamaji? Hebu tupate kusikia mengi kutoka kwa Mama Michael. Karibu sana.
Asante Lulu. Mimi kwa majina ni Lucy Mocheche.
Niangalie mama.
Kwa majina ni Lucy Mocheche, mama ya Michael Kereu. Michael Kereu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Alipofika mwaka wa tatu, niligundua ameingililia mihadarati.
Alikuwa ni mtoto aina gani kabla tuende kwa yeye kuanza mihadarati?
Michael amekuwa mtoto mzuri sana. Hakuna siku nilikaa naye chini eti tumekosana ama ameniletea makesi kwa neighbor. Hakuna siku hata moja. Michael alikuwa ni mtoto mtiifu sana. Halafu Michael ndio angetuandaa kuenda kanisani asubuhi.
Na upande wa masomo?
Upande wa masomo hakuna siku Michael alipita nambari 10. Alikuwa ni mtoto mwerevu tangu akiwa pre-unit, wakati kulikuwa na pre-unit, si kama saa hii PP, PP1, PP2.
PP1, PP2.
Alikuwa ni mtoto mwenye alikuwa ametia bidii sana, yenye mama mzazi ningetia bidii nami kumpatia chenye alikuwa anahitaji kama mzazi.
Ukijua kwamba yeye atakuja kusaidia maisha.
Yes, hata yeye mwenyewe akuje kujisaidia. Haijakuwa safari rahisi.
Ni mtoto wangapi Michael?
Ni mtoto wa kwanza.
Kwa hivyo alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwako.
Sana Lulu.
Watoto wengine, mko na watoto wangapi wewe mwenyewe kizazi chako?
Ako na ndugu zake watatu ambaye wameathirika kwa sababu ya ndugu yao mkubwa. Wamekuwa wakiongeleshwa shule juu hawajaiamini kuwa ndugu yao aliwatoka wakiwa bado ni wachanga. Naweza sema hivyo. Hawajaiamini.
Ukisema mama, ukisema ndugu yao aliwatoka unamaanisha nini?
Si ile kukaa ndugu na ndugu. Yeye ndiyo mkubwa, angestahili kuelekeza hao wadogo. Sasa hiyo si unaona lazima waumie sana. Wakijaribu hawamuoni. Wakati walimuona mara ya mwisho walikuwa wamemuona akiwa hali mbaya.
Tukirudi nyuma, Mama Mike, vitu gani ambavyo alikuwa akifanya vikaanza kuonesha ile signs mbaya mbaya ukasema kwamba ama ni vitu ambavyo wewe mwenyewe ulivipuuza kama mzazi?
Hapana. Michael alikuwa akitoka wakati alijoin university, akiwa ametoka kwa nyumba asubuhi angekuambia amefika tao. Akifika shule saa ya lunch anakuambia ninaendea kitu fulani. Alikuwa sana kwa simu. Angeniambia kila jambo anafanya kama hana classes. Masaa ya jioni ananiambia, "Mam, umetoka job?" Namwambia bado ama nishatoka. Ananiambia tukutane home. Ilifika mahali sasa, okay, alafu wakati Michael nikisema alijoin first year, wakati graduation ilikuwa, Michael alitamani sana a graduate.
Alisema mimi pia siku moja nitakuwa miongoni mwao.
Hiyo aliniambia, "Mam, siku ya graduation yangu," wakati graduation ya kwanza ilikuwa, "mimi ndio nitakuchagulia nguo utavaa." Second year, third year ndio sasa mambo yaliharibika. Michael alianza kuchelewa, ananiambia wanaenda Arboretum. Mara ako mteja. Saa zingine ananiambia niko hapa Kencom nangojea jamu ipungue alafu nikuje kwa nyumba.
Ila nilikuwa, unajua, nilikuwa rafiki ya Michael. Michael was my best friend ever. Kwa sababu tungekaa chini tupange ni nini tunafanya, yeye akuje aingie kitchen apike, hata kama kuna msichana. Michael alikuwa anajua yeye ndiye anapika chakula kitamu.
Kwa mnapenda chakula chake.
Wakati niliona ameanza hivyo kubadilisha tabia, mimi ni rafiki ya mamangu mzazi sana. Nilikuwa kila step napigia mamangu. Mamangu vile Michael alijoin campus, alimaliza high school, hawakuwa wamemuona, lakini angeongea nao sana kwa simu. Unajua ni mjukuu wa kwanza. Niko na ndugu zangu wakubwa, wa kwanza okay, si mimi si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu, si wa nne. So kuna ndugu zangu wakubwa, lakini Michael ili happen yeye ndio mjukuu wa kwanza kwa mamangu na babangu. So kuna ile upendo ilikuwa ya juu sana. Mimi ndio mdogo na mimi ndio niliwapatia mjukuu wa So upendo kwa Michael ilikuwa juu sana kwa watu wa jamii.
Wa kwanza.
Wakati niliona tabia yake imebadilika, nilipokuwa ninawaambia hawakuwa wanaona mimi ninawaambia ukweli. Walikuwa wanampigia, wanamuelezea. So wanamwambia mamu amesema hivi na hivi, ni kweli?
Wanamwelezea nini?
Naye anakataa. So unaona akapata ground ya kufanya vile anataka juu mimi sasa sina Sina nguvu.
Hauna nguvu.
Yeye akiongea na Michael hakukuwa eti ni mkali eti ukimapproach kwa simu anakuongeresha vihash. Michael ni mpoa sana Lulu. Mkikaa na yeye unaweza ona kesho yake. Akikuongeresha kwa simu ni vigumu sana kumhukumu. Nikisema hiyo ndio imechangia Michael kupotea. Wakati sasa ilikuja kuzidi ni wakati alienda mteja. Ilikuwa on a Friday, Ilikuwa 2019.
Mwaka gani?
Alikuwa mteja. Vile alikuwa mteja, nikajaribu kumpigia simu haiendi through. Nikapigia sister yangu, nikapigia friends wenye walikuwa wanakuwa na yeye. Kila mtu akaniambia hajamuona na yuko mteja. Hapo ndio kesho yake nilipata simu kutoka Kenyatta. Nikapigiwa, mwenye alinipigia akaniambia ni daktari, kama anaweza jua mtoto anaitwa Michael. Hebu imagine hospitali wanakupigia, mi nilijua labda amekufa, ndio kwa maana napigiwa, nilishtuka.
Umeshtuka.
Nikamuuliza niambie ni nini, ako wapi? Akaniambia nakupigia kutoka Kenyatta National Hospital.
Hiyo ilikuwa Ijumaa ama the next day?
Kijana Ilikuwa on a Saturday. Alipatikana kwa barabara, aliletwa na msamaria mwema kama hajielewi. Lakini ametibiwa, ako sawa sasa, unaweza mkujia.
Kashtuka.
Nikamwambia si unipatie niongee na yeye. Alinipatia nikaongea, nikasikia ni kama anaongea ako chini. Nilijaribu vile namleta kwa nyumba. Nikamwambia dadangu kwanza amchukue. Okay. Dadangu alishtuka nikisema juu vile Michael alikuwa mtoto mzuri, mtoto mwenye alikuwa ametia bidii, hakutaka kusikia. Pia yeye ni daktari, hakutaka kusikia, ange imagine angerokotwa mahali apelekwa hapo.
Lakini daktari akikupigia akikwambia kwamba ameokotwa mahali, hakukwambia akuna shida gani?
Aliniambia alikuwa ajielewi, alikuwa ametumia okay, aliniambia kuna ni kama alikuwa amelewa akalemewa.
Na wewe maisha yako yote hujaimuona Michael amelewa?
Hapana, hapana.
Hata ndani ya nyumba?
Hakuna Michael, hakuna siku alichelewa. Hapana.
Na hata akirudi mapema ni kwamba yuko soba, yuko vizuri.
Vizuri. Kwanza alikuwa anapenda kusoma. Unaona, anaingia kwa nyumba apike mapema. Wanaweza kosana na msichana wa kazi kwa sababu ya upole wa msichana. Yeye alikuwa aingie afanye haraka haraka. Tumeishi by 6:30 kwangu chakula kimeandaliwa cha jioni. Na ni Michael alinifanya nikajua kuandaa chakula mapema ni vizuri, ndio watoto wapate muda wa kusoma.
So Mike angeingia kwake kusoma. Mimi kama mama, kwa sababu nimemzoea kusoma, singejua ni nini anafanya huko
ndani ya room yake.
Kumbe anapoingia kusoma hapo sasa ndio anatumia madawa, amezitoa sasa nje, amekuja nazo kwa nyumba. Lakini wakati alitoka Kenyatta, sasa si alikuja kwa nyumba, alikuja akafika, alikuwa mchofu akalala. Alipoamka nilijaribu kujua alipatikana aje huko Mbagathi Road, mahali alikuwa amerokotwa. Akaniambia walitoka na students wengine wakaelekea South C. Walipofika huko South C alipatiwa spirit ilikuwa kwa glass na wakamwambia akunywe. So alipokunywa hakujielewa, hajui vile alijikuta huko hospitalini. Hiyo sikaisha. Maika alikaakaa Monday, Tuesday, Wednesday tena nikaona amechelewa. Nilikuwa namfuatilia sana. Thursday amechelewa. Kufika Thursday chenye nimekumbuka Masai, tulikuwa na gate man alikuwa Masai. Alikuja akanipishia dirisha. Akaniambia, lakini nilikuwa na uoga. Akaniambia ilikuwa kitu kama saa 4 Akanipisha akaniambia chukua mzigo wako hapo kwa mlango.
usiku. Eh?
So mi nikafikiria labda ni Ameniletea kitu.
mtu amekuletea kitu.
Kwenda kufungua mlango nilipata mlango hauwezi funguka. Michael amewekwa amelala hapo, alafu ni mule sijui hajielewi.
Na anuki pombe.
Amejikojolea, ni mlevi, alafu hana nguvu, ajisemi, huwezi muinua, anaanguka. Nilipiga nduru. Wakati nilipiga nduru nilipata kupigia, ilikuwa ni Red Cross. Okay, saa hizo hauna chochote chenye unaweza fanya. Mimi niliona ni kama amekufa. Ndio ule Masai sasa nikamuita juu Masai alikuwa ameona mienendo yake vile imechange. Akikuja, si mimi ni mzazi, lazima ningemshautia nimwambie hapana Michael. Hii tabia umeanza sio mzuri. Masai alikuja tukamshika tukamweka kwa kiti, nikaita ambulance akakuja tukampeleka Mama Lucy. Kufika Mama Lucy hapo accident and emergency walimpatia dawa, wakasema ni kulewa, wakataka kujua kama kuna dawa zingine anatumia. Kufika Thursday, silikuwa na Wednesday, si tukarudi naye kwa nyumba. Thursday hakuenda shule kawaida, alichelewa akiwa na aibu. Okay, hapo hakukuja na simu, alikuwa na simu ana laptop. Hiyo Thursday hakutoka asubuhi kama kawaida, akalala akatoka, hana simu hana laptop, so lazima angeanza kujirudisha ajue ni wapi aliacha. Akaniambia mama, nisaidie na fare niende nini simu yangu. Nikamuuliza iko wapi, akaniambia iko na Umoja, kuna mahali iko. Kwa sababu singetaka kumpoteza Michael, singekuwa mkali na yeye na bado sijajua ni nini namfanya
afanye kenye anafanya,
atoke kwa vitabu, atoke kwangu, aelekee njia mbaya. So nilitaka sana kumsaidia Michael, akaenda akachukua. Hiyo siku akarudi late. Siku hiyo hakurudi, alipotea. Hakurudi hiyo siku, kesho yake hakurudi. On a Saturday kitu saa 3.
Na marafiki zake, wakati akifanya hivyo, mam, ulikuwa unauliza marafiki zake nini ambacho kinachoendelea?
Marafiki zake, okay, mahali tulikuwa tunaishi, marafiki zake wa campus sikukuwa nawajua. Nilikuwa najua wale wenye walikuwa nao since primary nini au wa mtaa. Nilipojaribu kuwauliza hakuna mwenye alijua mahali Michael ako. Walikuwa wananiambia sijui si Michael anakuanga chuo. Nikamwambia hajakuja. Hiyo na Saturday alinipigia kitu saa 3. Si unaona alienda Thursday, Friday akanipigia kitu saa 3 na simu yake sasa. On a Saturday sasa nimeshindwa ni nini, na by then sikuwa nimekomaa kama saa hii. Eti unaweza jikimbia mahali utake kumtafuta. Sikukuwa nimejua ni nini mtu ni step gani mtu anachukua wakati mtoto amepotea. Aliponipigia akaniambia ako Mihango. Nikamuuliza Mihango wapi? Akaniambia walikuwa wameenda bash.
Ya boy fulani, lakini ameibiwa laptop. Si unaona hiyo laptop hakukuja nayo siku hiyo tukienda Mama Lucy, na the same laptop aliipata na imepotea. Imepotea. Akaniambia, "Mam, naweza taka unisaidie na fare." Nikamuuliza, "Fare ni ngapi?" Akaniambia ni 50 bob. Nikamuuliza, "Nikuwekea wapi?" Akaniambia, "Sijakula kitu." Nikamtumia tuso. Kakaa tu, hakukuja mapema, but kufika saa 8 hivi akakuja. Akakuja kama ni mchafu, ni mchafu, alafu macho ni red, ni mkali.
Tabia imeanza kubadilika.
Yani ilibadilika haraka sana. Nilipomuuliza, hapo nje kulikuwa na mtungi wa maji. Mimi nikafikiria labda ameendea mtungi wa maji hakuja oge, juu alikuwa mchafu sana. Na hii nyumba ukumbuke kuna watoto wachanga. Kuna age gap kubwa kwa Michael na ndugu zake wadogo. Nilimwambia aoge, aingie aoge. Alichukua ule mtungi hivi, si akakuja akakaa. Sasa mimi nikafikiria urafiki yangu na Michael ni sa alishika ile mtungi hivi akainua juu, aligonga chini 20 liters ilipasuka, maji yakajaa nyumba mzima, na akakuwa mkali hadi leo hii siwezi jua ni nini ilisababisha Michael kurudi kwa nyumba akakuwa mkali. So mimi na Michael ikawa siwezi muuliza ameenda
Na hiyo siku akivunja mtungi ulimuuliza ni nini?
Si nilijaribu kumuuliza akawa mkali, anagonga watoto. Ilibidi hapo nje kulikuwa na police officers. Nikaona huyu mtoto anaweza hata niua juu ni mkali nyumba mzima, anaongea, anatembea. Alafu Michael ni mrefu. Ni mrefu hadi mimi. So niko peke yangu na watoto kwa nyumba. Ilibidi my neighbor akaita hao police officer walikuwa hapo nje.
Umewalea peke yako wewe mwenyewe?
Okay, nilikuwa baba walikuwa mbali.
Okay.
Lakini Michael niliolewa na yeye.
Okay, sawa.
Sasa Michael okay, wakati polisi walikuja walipata Michael anapiga kelele sana. Ile yenye haikukuwa kawaida, sijui ni nini alifanyiwa huko Mihango. Juu haikukuwa kama hii ya Kenyatta. Alikuwa mkali sana na nikashinda mamangu anasikiza kelele nyuma. Hii kelele nyuma, mamangu akawa ameogopa huko mbali kwetu Kisii. Sasa si Michael ni mkali sana. Alafu uwezi ukijaribu kumwambia ongee, anakuja ananigongea kabisa, unaona ni kama anataka kunipiga. Wakati maaskari walikuja, juu compound ilikuwa na gate, haezi toka. Alikuja sasa akashikwa. Wakati alishikwa kumuongeresha, wakasema huyu mtoto ni mlevi. Mimi nikawaambia sijui, nikawaelezea vile imekuwa hizo siku zimefatana. Walimchukua hadi Buruburu. Buruburu alikaa huko akaongereshwa. Ile OCS alikuwa huko, aligundua ni mdogo, alafu ni mwanafunzi, alafu ni kama kuna dawa ametumia. So walijaribu kumuongeresha kama siku 2. Juu walisema hawatamfungulia mashtaka, anafaa kuongereshwa. Ilibidi babangu mzazi akatoka Kisii. Babangu kukuja alipata kaa ashaongereshwa, amecalm down. So ni ngumu angeamini Michael na ukumbuke before hakuwahi muona.
Amekuwa amebadilika.
Since akiwa class 5 alikuja kumuona kama ako kwa cell. Yeye alisema aachiliwe. So babangu aliniblame. Aliniblame na hiyo ni kitu imenisumbua muda mrefu, miaka mingi sana. Aliniblame mimi, mimi ndio nakosea Michael. Nikamuuliza aje, ni mtoto ameanza kupotea. Ilifika sasa mahali Michael sasa tena akarudi. Wakati aligundua babangu haezi enda naye juu ni mwanafunzi, si lazima angerudi kwa nyumba. Sasa Michael hapo sasa ndio sasa alianza kutumia dawa vizuri.
Ukisema babako mzazi alikulaumu, ni nini ambacho labda Michael alimwambia baba mzazi?
Kwa nini nilimshika akalala cell na si mhalifu? Unajua, okay, nikifikiria wazazi wetu wa nyuma wanaamini mtu akishikwa apelekwe cell ni mhalifu. So kwa babangu aliona mimi nili make decision mbaya, lakini hakukumbuka kwa hii nyumba kuna madhara ingetokea. Hata hakusikia ile uzito wa ile kibuyu alibeba 20 liters na maji. Akagonga chini na ile kibuyu ikapasuka. Hao officers walijaribu kumwambia hata tukifika kwa nyumba ilikuwa hivi, lakini sasa babangu sijui vile aliona. Hakuona kama ni kitu mzito.
Hivyo ndio Michael sasa alipata nafasi kwa nyumba, anaenda shule, anakuja, anakaa. Akiwa huko kwake akisoma, mimi nikagundua tu kikombe hii ya kunywa chai ikitolewa huko iko na kahawa na hatujapika hiyo kahawa. Wakati sasa nilienda kufuatilia vizuri, nikaona ni kama anatumia Nescafe. Si mimi nikasema basi labda huyu mtoto vile anapenda kusoma hadi anaweka maji kwa miguu kwa besheni, wacha nimnunue niweke atumie. Juu labda vile ameona nimeanza kuona tabia zake zimebadilika, anaweza kuwa anaogopa kuniambia mambo vitu mingi. Juu mbeleni angeenda na 250 shule. Hiyo itamtosha fare kwenda na kurudi na lunch. Juu hakukuanga mtoto mwenye ni msumbufu. Nikakuja kugundua hizi Nescafe hazisongi. So nikataka kujua.
So unashindwa anakunywa nini?
Ukimuuliza si vile tulikuwa mama na mtoto, amechange. Ndio nilikuja kugundua sasa, nikakuja nikapata tu vitu twingine, kengine kanakaa kama ka box na twingine tunyembamba hivyo. Sikuwa najua kwa maisha yangu, sikuwahi kutana na bangi. Lakini nilikutana nayo kwangu kwa nyumba. Wakati nilimuuliza, nilikuwa napata bado sikuona ile kukazia ya babangu. Bado unajua ningewaambia juu wao ndio relatives wa maana kwa maisha yangu na huyu mtoto. So hata sikukuwa nafikiria ati babangu hataki kushikana na mimi. Bado nilikuwa nawaambia. Mamangu ndiye alikuwa anashtuka. Na babangu naye anampigia anamuuliza anakataa. Anasema si unajua mamangu hanipendi. Juu ameolewa na mimi. Hiyo kitu imenisumbua Lulu hadi leo hii. Hakuna mtu aliwahi nisikiza.
Unatamani wangekusikiza.
Natamani wangenisikiza, huyo mtoto angezama. Saizi angekuwa kielelezo poa kwa jamii. So unaona ile sasa ya kufunikia mamangu aliolewa na mimi, si unaona ilifunika mambo mingi. So wale wako mbali hawayuko na sisi Nairobi. Wanaona ile uzito. Hakuna siku amewaambia amefukuzwa, amekosa kwenda shule, amekosa nguo poa. Hakuna siku waliuliza hiyo. Yeye alikuwa anasema si mnajua mamangu hanipendi, hanipendi juu aliolewa na mimi. Sijui alitoa hiyo mdomo wapi. Nikijaribu kuambia Michael hakuna kitu amekosa, hakuna mtu amemtenga, ni tabia ameiga hii mwaka wa tatu. Hakuna mtu alinisikia Lulu. Ilifika iliendelea hivyo, akafika mahali sasa wakati lazima unajua mimi ni mzazi, ningemkazia juu singependa aendelee kupotea. Akaona namkazia sana mimi nikisema, akasema anahama aende hostel. Kumbe na huko nyumbani ashawaambia anataka kuenda hostel juu mam anamsumbua. So na wao wakampanga aende hostel. Mimi napanga hostel, wao wamepanga hostel. Si unaona sasa lazima angenisikia. Wakamtumia pesa atafute nyumba, na mimi nimempatia kila kitu aende hostel juu amepakisha mwaka moja amalize.
Amalize.
So hivyo ndio Michael tulitokana na yeye hivyo. Ikaanza sasa nikataka wakati alitoka kwa nyumba sasa ile mzuri sasa tumekaa mtoto na mama. Ameni box, ameniambia sababu inataka aende karibu na shule asome.
Kule anasema sababu zingine, kwako
Kwangu anasema sababu zingine. Hivyo sasa tukakubaliana vile alitoka kwa nyumba, ilikuwa na Saturday. Hiyo Sunday niko busy, Monday niko busy, Tuesday, Wednesday wakati sikuwa na kazi mingi kazini, tukutane mimi na yeye, aende anionyeshe mahali amehamia Ngala. But mimi sikukuwa atoke kwa nyumba. Nilikuwa labda aende kwa sister yangu ama kwa brother yangu. Sikuwa imagine mtoto mdogo aende aanze kujikarisha. Juu niliona kama si haiwezi endana, lakini alinishinda. Na mimi sasa nikaona amebakisha mwaka moja alafu ajisimamie. Hiyo Wednesday nilikuja akaniambia tukutane Kencom. Nikatoka kazini nikifika Kencom alizima simu. Nikasema labda ni moto umeisha, hebu nimpatie muda. Nilitoka Kencom nini hapo Kenya Cinema saa 2 usiku. Nilirudi kama ni niko so heartbroken. Ako mteja bado. Wakati nilifika kwa nyumba alinipigia simu karibu saa 4. Akaniambia, mama, unajua kuna mahali nilikuwa nimeenda, umerudi? Nilishindwa cha kumjibu. Ikabidi tu nifanye nini? Nipumzike. Ikakaa nikijaribu kumtafuta sasa, akawa ameanza ukora kwa simu. Ananipigia ananiambia nataka pesa fulani.
Nataka pesa fulani. Sana sana nikakuja kugundua nataka pesa extra on Wednesdays na Fridays. Wakati akawa ananipigia simu zingine, so nikawa napata sasa njia, napata marafiki zake. Nikakuja kugundua Michael sasa ameingia mihadarati sana. Nilienda shule mahali alikuwa anasoma mara kama tatu. Nikienda Hapana, hakuna siku nilimpata.
Hukumpata?
Nilikuwa naambiwa mara alikuwa na classes, so wale huko department ule head haezi jua kama aliattend ama hakuattend. Nikawa nawasiliana na nyumbani, wakimpigia anawaambia alikuwa shule, nikiwaambia niko hapo hayuko. Wanasema ako hapa nyuma. Nimehepa kazini, nafaa kurudi nichunge kazi ya wenyewe. So si unaona hakuna sikupata mtu mwenye tunashikana na yeye Kusaidia Michael.
kusaidia Michael.
Kutoka hapo Michael alienda mteja akaniblock. Rafiki yake mmoja alikuwa ni msichana, alikuwa anajiita Winnie. Alikuwa anapenda kunipigia sana juu wakati alikuwa anaona picha zangu alikuwa ananipigia, ananiambia, "Mama Michael, unakuanga msupu, ningependa nionane na wewe." So mimi nikafikiria labda ni girlfriend wake. Yeye akakuja akaniambia, akaona na, nikawa sasa nitumie simu ya huyo msichana. Akaniambia Michael alihama Ngara, alienda Juja. Sasa hapo Juja ilimchukua huyo muda mrefu sana kunitaka kunionyesha, alikataa. Kumbe ni mwenzake wenye wanatumia madawa. Ilifika mahali sasa wakati Michael sasa alizima simu akawa anatumia namba ingine, alikuwa ameregister jina lake na jina la mtu mwingine. Sasa kumpata kwa yake ni ngumu. Hadi siku yenye alinipigia akaniitisha pesa. Aliniitisha pesa na wakati huo niliona aliniitisha pesa mingi. Akaniitisha 20,000.
We?
Nikamuuliza ni za
Hapo after amekublock.
Aliniblock sasa akanipigia simu yenye iko Michael, sijui Michael Joseph, sijui Michael nani by then. Hiyo haikukuwa majina zake. Okay, jina la kwanza ni Michael, lakini la pili sio Michael. Nikajaribu kupiga, ni yeye anachukua. Akaniambia, nikamuuliza uko wapi? Juu singemwambia rafiki yake ameniambia alihama. Akaanza kuniambia, "Mama, mimi niko na shida, sina rafiki." Akaanza kuongea ile yenye si kawaida. Nitumie 20,000. Kidogo hivi nitumie. Nikamuuliza Michael, si uniambie kama ni shida umepata alafu nikuje. Akaniambia hapana, wewe nitumie hizo pesa, niko na shida, sina rafiki, eti ninaona nikienda round round. Mi nikaona huyu mtoto anaweza kuwa ananichezea. Nikaona sina sikumpatia hizo pesa, sikumtumia. Akanipigia kama mara saba. Hiyo saba, seven missed calls zenye siku receive, alinitumia message akaniambia kwa sababu simsikizi na sitaki kumsaidia atoke okay, ajinasue kwa ile shida ako nayo, tukutane mbinguni.
We?
So wakati aliniambia hivyo, mimi kama mama mahali nilikuwa hii town kuna vile nilikimbia. Sijui nienda wapi. In fact hata sikujua gari ya kwenda Juja iko wapi. Sasa ikanibidi sasa lazima nikae nitulie. Mwenye anaweza nisaidia ni huyu msichana anajiita Winnie.
Winnie.
Ikabidi nikapigia Winnie nikamtumia message. Sasa yeye ndiye alinipatia direction. Hiyo wakati aliona hiyo message ndiye alinipatia direction vile nampata Michael. Ilibidi nichukue taxi. Hiyo taxi yeye ndiye anatuelekeza vile tunaenda, lakini yeye simjui. Nilijaribu kumwambia akuje tukutane, hakukubali. Sasa tukaenda mpaka hapo Juja. Kufika Juja, huyo msichana akaelekeza taximan akatupeleka hadi mahali alikuwa amekomboa chumba. Mahali hapo ni nyumba kubwa sana, iko na vyumba vijumba vidogo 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 mingi sana, karibu sijui 400 na nilipofika hapo kuingia ni ngumu. Huyo nini mzee wa security mwenye alikuwa hapo, tukajisema sisi ni akina nani. Akataka kujua ni nini imefanya tumekuja. Si ilibidi tu tumwambie ukweli na huyo mzee wa taxi. Alipoiona hiyo message Akasema kama ni huyo kijana unasema namuona, na huyo kijana ni mlevi 24/7. So ukitafuta Michael yenye unaambiwa si vile ulikuwa unamjua. Kila siku inaendelea kukua mbaya. Nikamuuliza ni mlevi? Yeye akaniambia si ni mrefu, ako na dimples. Nikamwambia mweusi. Nikamwambia hakuna siku hana rafiki na ni mlevi kila siku. Nikamwambia okay, nikaona ni kama si yeye. Tukamwambia unaweza tupeleka mahali yako? Nikaona ni kama anaogopa, lakini mwisho akatupeleka. Vile tulienda hivyo, nikasimama kando, wakapisha mlango. Michael alitoka kama amevaa short. Alafu hiyo nyumba kuna ngoma yenye hamwezi ongea akiwa ndani. Alipotoka hivi tulikutana na yeye. Ule wakati alitaka kurudi ndani, ule mzee alimuongeresha mwenye tulikuwa na yeye taxi.
Taxi.
Akamwongeresha, akamwambia huyo simjui. Mimi sina mama.
Alikukana kabisa.
Alinikana. Wakati alinikana, nilijaribu kumwambia Michael, umenitumia message mbaya. Unaweza kuja tuende nyumbani uniambie ni nini mbaya? Alikataa. Alisema hanijui na alikataa na alikataa. Hadi wakati hao wenye watu walikuja sasa wengi. Sasa kwa sababu tabia yake ilikuwa inawasinya. Ilikuwa inawasinya kwa nini Lulu? Niulize nikwambie. Michael alikuwa anasafirisha dawa. Sasa yeye ndiye alikuwa anauza dawa.
Peddler.
Anabeba dawa, anapeleka mahali na anakuja. Sasa hapo vijana wadogo wadogo nilikutana na kama wawili wadogo sana first years. Sasa wanakuja kununua kwake. Siku kidogo zilibadilisha maisha ya Michael. Nikakumbuka sasa, oh, ndio kwa maana Michael alikuwa anajiongeresha akisema juu vile atanunua nyumba kubwa, gari kubwa. Nikajua kumbe hizi ndio zilifanya Michael alikuwa anajiongeresha, nikimuuliza anakataa. Mimi sasa si nikajua na huyo nikamuuliza sasa nifanye aje?
Tushikilie hapo Mama Michael. Pole kwa yote ambayo uliweza kukusibu. Mtazamaji, kwa hivi sasa mwelekezi wangu ananiarifu kwamba tuchukue twende mapumzikoni, alafu baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.